Kocha wa klabu ya Yanga Sead Ramovic toka amefika Dar es Salaam Young Africans ilionekana kama si kocha yule ambaye anaweza kaitoa Yanga sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine, ukizingatia na vipigo alivyoanza navyo na ile low temper, slow movement ya wachezaji, slow gaming ya wachezaji pia ilionyesha kama si mtu ambaye anaweza kawa ni sahihi kwa klabu hiyo ambayo ina malengo makubwa. Wote tunajua Yanga sasa hivi malengo yao ni kwamba aidha wafike nusu fainali au fainali kabisa ya CAF Champion League, lakini pia watetee makombe yote ambayo yapo wanayagombania hapa Tanzania. So hicho ndicho ambacho Yanga wamelenga, lakini ukiangalia kiwango chake kabla hajaanza kuonyesha manjonjo yake, wote tunaona, kwa sababu kwanza alivyofika tu alianza na mechi za kimataifa, mechi za ligi ya mabingwa. Alianza na Al Hilal Omdurman ya Sudani ambapo alichezea kichapo cha goli 2, lakini hakukata tamaa, aliendelea kukinoa kikosi chake. Akaenda Algeria akakutana na MC Alger, pia akachezea kichapo cha goli 2, mechi ya pili hiyo, hizo za kimataifa hizo. Lakini pia alienda DRC Congo akakutana na TP Englebert Mazembe akacheza pia akatoa draw, akatoa draw ya 1-1. Bado watu wakawa kama hawamwamini. Sasa huyu ni Sead Ramovic. Huyu Sead Ramovic tuangalie mechi zake 4 ambazo amecheza mpaka sasa za ligi kuu, kwa maana ya alianza kucheza mechi na Namungo ambapo alishinda goli 2. Unaona goli 2, lakini akacheza na Mashujaa akashinda goli 3-2. Lakini pia akaja kucheza na Tanzania Prisons, akashinda goli 4. Lakini jana amecheza na Dodoma Jiji ambapo ameshinda pia goli 4. So huu ni mwendelezo wa huyu kocha. Ukiangalia alianza na goli 2, akapanda goli 3. Sasa ame maintain consistency, ame maintain goli 4 zile zile kati ya Dodoma Jiji lakini pia na Prison amefunga goli 4. So ukiangalia amecheza mechi 4, ushindi mechi zote 4, sare hajapata, hajapoteza mchezo wowote, ana clean sheet 3, ana clean sheet 3, lakini pia ana magoli 13 ndani ya hizo mechi 4. Magoli ya kufungwa ni magoli 2 ambapo goal difference ni goli 11 ndani ya mechi 4. Mashuti ndani ya lango ni mashuti 25. Si mchezo. Huyu ni kocha ambaye anahitaji kupewa heshima yake kweli kweli. Sasa ukiangalia pia uchanganuzi wa mabao hayo 13 ya Yanga chini ya kocha huyu Ramovic ni kwamba mabao kipindi cha kwanza amefunga mabao 7, wakati mabao kipindi cha pili kafunga mabao 6. So utaangalia ni mtu gani wa aina gani. Ni mtu ambaye anapenda kwanza aimalize mechi mapema, si mtu ambaye anasubiria baadaye ndo acheze. Tofauti na Miguel Gamondi ambaye yeye kipindi cha pili ndo unakuta anapata magoli mengi, lakini huyu yeye anaimaliza game mapema, na ndio maana unaona timu inapoanza inakuwa na kasi kubwa sana, kwa sababu intention yake ni kuimaliza game mapema sana. So lakini pia ukiangalia safu na mabao waliofunga, safu ya ushambuliaji ina magoli 9 kati ya magoli hayo 13. Hapo na Prince Dube ana magoli yake 5, lakini ukiangalia pia ukiangalia Aziz Ki ana magoli yake 2, wakati Dube ana magoli 5, wakati Clement Mzize yeye ana magoli 4. So ukijumlisha hapo unapata magoli 9 ambayo yamefungwa na safu yake ya ushambuliaji, wakati safu yake ya kiungo imefunga magoli 2, safu ya ulinzi imefunga magoli 2, penalty bao ni mabao 2, wakati mabao ya kona ni magoli 2. So hapo utaona hizo takwimu. So unaona kila sehemu magoli yanapatikana. So huyu ni kocha ambaye ameshayatawanya magoli kwamba yapatikane kila sehemu, japo tunaona Dube ndo ambaye anaonekana anafunga sana na viungo wengi wanataka kumtengenezea yeye, lakini magoli yanaonekana yatoka kila sehemu. So kocha huyu mpaka sasa hivi uwezo ukasema amefeli.
Uwezo ukasema amefeli kwa chochote kile, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana yupo kwenye rhythm yake na timu sasa hivi imeshaanza kujipata, inacheza vizuri kwa rhythm nzuri. So mpaka sasa hivi nahisi atakuwa ameshajipata na ameshakipata kikosi chake, lakini pia wachezaji wameshaanza kurudi, wale ambao walikuwa majeraha au ambao walikuwa na majeraha wameanza kurudi. So ni kitu ambacho naamini hata yeye mwenyewe kinampa nguvu ya kuendelea kuipambania klabu yake hiyo ya Yanga.